Kwa hiyo katibu tawala, naomba muandikie barua CAG aje afanye special audit hapa kwenye jiji la Mwanza, achunguze kwa kina fedha zote, vikundi vyote, taratibu na kanuni na sheria zote, waliotoa fedha, yawezekana nyingine havijakaguliwa, twende mmoja kwa mmoja. Tutaanza hiyo miaka yetu mitatu kwa utulivu mno. Hiyo fedha sio zawadi, sio sadaka, ni fedha ya Watanzania, inatakiwa irudi, wengine nao wanufaike. Kwa hiyo naomba hilo lifanyike. Ripoti yake itatusaidia kuchukua maamuzi sahihi. Hilo ni la kwanza na la msingi mno kuliko yote. Kwa hiyo kwa sababu tutafanya hivyo, mama wa maendeleo na miaka mingapi hapa? Afisa maendeleo 4. Wewe nashukuru umesema ukweli. Tumeelewana? Nashukuru umesema ukweli, ila kwa sababu tunakwenda kufanya ukaguzi wa kina, rasi utaona nini inavyofaa kwa ajili ya afisa maendeleo ya jamii. Ametusaidia sana. Hayo yatafanyika ndani ya ofisi, lakini kikubwa tunaleta mkaguzi wa kina wa ndani. Hii haizuii taratibu nyingine kuendelea kwenye matumizi ya hizo fedha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naomba mwanasheria ujue hiyo, ambaye pia ni kaimu mkurugenzi, baraza la elimu za heshima madiwani lijue hilo, na mna fedha nyingi za elimu za kufuatilia hii mikopo. Hizo milioni ngapi hizo? Milioni 5 kwa mwezi. Kama mwezi huu hamjatumia, itisheni kikao hata kesho, hata leo. Waitishwe waheshimiwa madiwani pale, waeleweshwe sheria, wapitishwe na waandikiwe barua kila mmoja ambaye anahusika na sheria hii na nafasi gani kwenye sheria hii namtaja, wajue, waanze kusimamia kwa kina kuanzia majira haya. Na timu ya mkoa nimeshatoa baraka za mchakato wa shaurianeni kama mtakaa na maafisa maendeleo wote namna ya kuweka mchakato. Sasa tangazo litoke lini mkoa mzima, muda tutoe, tumalize, tutoke hapo, vikundi vikaguliwe namna gani, vikundi vinavyofaa, mafunzo ya vikundi yatatolewa namna gani, vikundi vipi vitapatikana, kutafuta wakufunzi wa ndani, kama tunahitaji mtu wa nje tuangalie sheria ipi tunapendeza, tunaona tupate mabadiliko. Vyote hivyo naomba mkoa uvifanye kwa haraka mno, hatuna muda wa luxury, ili sasa Watanzania walioko katika jiji la Mwanza wote ambao wanahitaji kupata hiyo mikopo watangaziwe kwamba ni zamu yao nao kupata nini fedha hizo, ikiwemo marejesho ya milioni 700, na bado tunaendelea kuletewa, lakini bado kuna fedha nyingine ambazo zipo kwenye kila halmashauri baada ya mimi kusimamishwa kwenye mwezi mmoja. Kwa hiyo mchakato ule uendelee, lakini nataka kila kamati ijue majukumu yake kwa mujibu wa sheria, na baada ya haya mapungufu yote kuyaona, haya mapungufu pia yawe ni somo. Kwa nini ripoti zinapotea potea? Ripoti hazieleweki eleweki. Kwa nitaomba pia kwenye kila kikao na ripoti zinapopatikana zikae masijala ya siri, Vingine pia vipeleke kwenye taasisi zetu hapa, Tuna taasisi zetu za serikali, tupeleke pia. Naomba hata PCCB hiyo inapata ripoti ya kila kikao, zikae kwenye mafaili vya mikopo vinavyokaa. Maana yake makaratasi yanachomoka chomoka, mengine yanapotea kienyeji mno, haiwezekani.
Kwa mimi naungana na taarifa, lakini nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amekuwa akiita sana jasiriamali, amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye hili na amekuwa akishirikisha. Niombe tu tutoe muda alafu tukae sisi, wewe kwa utakavyo inafaa, ili tuchakate hicho kitu tukipitie vizuri kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu. Lakini ninachoomba tukisema tupitie, tusiletewe tu taarifa kwenye baraza la kawaida ikawa ajenda namba 7, taarifa ya mkuu wa mkoa, hapana. Maana unaweza mkaingizia mwisho mwisho mmechoka. Naomba niweke wazi, maana hapa kuna shida. Ukiona kamati ya fedha ndio kila kitu. Sisi madiwani kama sio halmashauri yetu. Namshukuru mkurugenzi anayekaimu hapa kidogo anatushirikisha sana. Hongera sana mkurugenzi na aliyekwenda kutibiwa na wataalamu wengine wote mkazina na wengine. Lakini wapo watu bado wanafikiri kwamba baraza ni kamati ya fedha peke yake. Hapana. Sisi ndio madiwani wa halmashauri ya jiji. Kwenye hili tushirikishwe moja mpaka mwisho bila kubagua diwani yeyote, atoe maoni yake. Sababu madiwani wa jiji la Mwanza ni sisi. Sitegemei Baada ya kutoa muda itatokea baadhi ya madiwani waitwe wafanye kazi, ni wote, na iwe ni kikao maalum hata asubuhi mpaka jioni au kesho yake. Isiwekwe tu ajenda namba 10 saa 10 mnajadili kama taarifa tumepitisha tunapiga meza, hilo hapana.
Mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana, kupongeza kwa kikao hiki, lakini ndani ya kikao hiki najua umetumia muda mfupi, lakini imekuwa ni kama semina, ijapokuwa ni kikao. Kuna mambo mengi ya msingi sana umeyazungumza hapa na sisi tumepata uelewa mkubwa sana kwa mkoa. Nikuombe kwamba uendelee tu kutuelekeza na kutufundisha haya. Mengine naona ilikuwa na sahihi kabisa kurugenzi kutupatia maelekezo au semina hizi, lakini hatukupata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa yote ambayo umeisema hapa mimi nimeielewa. Nikupongeze sana, lakini nimshukuru mkuu wa wilaya kwa jinsi ambavyo anaendelea kutushirikisha sisi madiwani. Niseme hana muda mrefu sana, lakini kwa jinsi ambavyo amekuwa akitushirikisha katika shughuli za maendeleo, sisi madiwani tunamshukuru na tunamuelewa na wananchi wanaendelea kumuelewa.